Tena mtazamaji, leo nitakuwa nazungumzia kitu kingine kipya kabisa. Nitakuwa nazungumzia jinsi gani unaweza ukaitumia application ya kuedit video ambayo inaitwa Kine Master, ambayo ni hii hapa kama unavyoweza kuiona. Nitaelezea jinsi gani unaweza kuedit video na vile vile ukazitumia kwenye mambo mengi tofauti tofauti, ikiwemo kuweka video YouTube na sehemu zingine kama kwenye blog na vitu vingine. Pia ningependa usubscribe, au unaweza ukalike, unaweza ukacomment kwa kile ambacho umeweza kukiona. Okay, bila kuchelewa kabisa naweza nikaingia kwenye application yangu hii na kuona jinsi gani unaweza tuka edit videos. Okay, hapo tumeingia ndani ya video account yetu hii ya Kine Master, application. Kama unavyoweza kuona hizi baadhi ya video ambazo nimezi edit mimi. Okay. Sasa ningependa twende tukaanze kuedit kuanzia mwanzo na kuona jinsi gani inaweza ikafanya kazi hii application. Hapa sasa naingia ndani ya application yetu na hapa ndo ndani ya application yetu. Kabla hujafanya kitu chochote, kabla hujaanza kuedit, cha kwanza kabisa unatakiwa uweke cover. Unabidi uweke cover ili mradi iweze kusupport kitu ambacho unaki edit. Utabonyeza hapo kwenye media, then utachagua cover yote ambayo unahitaji kwenye simu yako. Ila kama unahitaji cover special kabisa kwa hii application ambayo wamekuandalia, unaweza ukaingia kwenye simu imeandikwa background. Kwa utaweka background yako, utatafuta picha nzuri ambayo unahitaji kama yenye rangi au yoyote ile. Kwa mimi ningependa kutumia background hii hapa sasa hivi. Unaona imekaa hapo, kwa utapiga okay. Then itakuwa imeshakaa tayari kama unavyoweza kuiona, hii ndio background yetu. Hapo unachotakiwa kufuatia sasa, hapo utaanza kuangalia ni kitu gani ambacho unataka kuedit. Labda kwa mfano unataka kuanza na maandishi, utabonyeza hapa layer, uta type hapa ulipoandika text, utaanza kutype. Kwa mfano labda unataka kuandika Big Talent, Big Talent TZ. Kwa unapiga okay hapa Big Talent TZ, then utaona Big Talent TZ imetokea hapo. Unaweza ukaiweka kwa hapo, utaizoom Big Talent TZ. Pia unaweza ukachagua sasa jinsi gani itokee hii Big Talent TZ yapie vipi kwenye screen yako. Kwa unaweza ukachagua ya pili fade, itakuwa inaonyesha hivyo Big Talent. Au unaweza ukachagua pop, au unaweza ukachagua slide right, unaweza ukachagua slide left, unaweza ukachagua slide up, slide down, au then unaweza ukachagua spin claw kama hivyo. Okay, tunaweza tukaiacha hiyo screen claw, tunaweza tukaiacha hiyo. Kwa unaweza ukaangalia jinsi gani inaweza kutokea kwa unabonyeza hapa kwa kuanzia mwanzo kuona jinsi gani maandishi yako yatatokea. Kwa unaweza ukaplay hapo. Okay. Kitu kimoja ambacho tumekisahau kabla hujataka itokee maandishi, na maanisha hii application ipo mbali kidogo, ipo nyuma, kwa hiyo inabidi uisogeze, unaitouch then utaisogeza mpaka isogee karibu kabisa na hii cover. Then utapandisha juu, utaona hapo jinsi gani itakuja kutokea. Kwa unaweza ukaplay mwanzoni afu utaplay hapa, utaona inavyotokea. Yes. Na utachagua itokee ionyeshe kwa muda gani. Unaweza ukafupisha, utabonyeza hapa, then utashusha, utapunguza, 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 utapunguza. Then na ili andishi vile unaweza ukatouch, utalipunguza, utachagua itokee kwa muda gani. Then unaweza ukabonyeza hapa, na utaplay, utaona jinsi itakavyotokea. Okay, kwa sekunde hizo kadhaa itakuwa imejitokeza. Okay. Na kitu kingine labda kama utahitaji ku-add video sasa katika hii application yako, utabidi ubonyeze hapo kwenye media, utakuja kwenye videos ambazo unazo kwenye simu yako na unazohitaji kuziadd kwenye application hii. Utaangalia kwa mfano mimi video zangu zipo hapa. Okay. Zina load videos. Kwa mfano nataka ni add hii video hapa, nitaitouch, then itakuwa imesha add tayari, nita select hapo okay. Nitakuja nitaiangalia hii video yangu. Kama unavyoweza kuiona video yangu ni kubwa kidogo, kwa ninaipunguza kidogo. Then nitakuja hapa, nitabonyeza hapa mwanzo niangalie jinsi gani imeingia hii video yangu. Tutokea hilo andishi, then hii video itacheza. Sasa hapa katikati naweza nikastopisha hapa. Hapa katika hiki kiunganishi unaweza ukakiedit vile vile, unaweza ukabonyeza hiki kiunganishi. Then utachagua hapa, utaacha hii none, utakuja ya pili yake ambayo imeandikwa 3D translation. Utabonyeza hapa. Then utachagua jinsi gani hiki kiunganishi kitokee. Kwa mfano kije kwa mtindo huu hapo inaonyesha hapo. Unaweza ukatouch sehemu ya pili hapo, unaweza ukaangalia itokee vipi iko kiunganishi, au unaweza ukaangalia hapo itokeje au itokee hivi. Tuchukue hiyo kwa sasa hivi kwa majaribio, then utarudisha nyuma, utaangalia jinsi gani inaweza ikacheza. Okay, unaweza kama unaweza kuona na unaweza uka-add voice hapa. Baada ya ku-add voice itatokea chini ya hii application yako hapa chini kabisa, itatokea voice, itakuwa inakaa hapa chini. Nadhani itakuja kwa jinsi ambavyo unaweza kuweka voice, unaweza kuweka nyimbo, kitu chochote kile ambacho unaweza ukakiweka hapa na kitatokea. Okay, hapo ni kwa ufupi jinsi gani unaweza ukatengeneza ukaitumia hii application yako kwa jinsi ya kuedit videos, na vile vile nitaendelea kutoa videos zingine zinazofuatia jinsi gani unaweza ukaedit vizuri zaidi, kuedit cover ya picha. Unaweza ukaedit ukafuta kitu ambacho kipo background ya picha ya video yoyote na ukaweka background nyingine kwa kutumia hii application. So kwa leo niishie hapo, tutaendelea kwenye videos zingine ambazo zinafuatia na utaona jinsi gani unaweza ukatumia hii application ya Kine Master vizuri zaidi. Endelea kusubscribe, endelea kulike na kucomment ili uendelee kupata video nzuri zaidi kupitia Big Talent TZ.